Bana, tunaweza kusema ndugu bwana michezo, Young Africans wana jambo lao, tena jambo kubwa kwelikweli, si dogo tena, wana mipango mirefu sana kutokana na hichi ambacho wameamua kuweza kuwafanyia mashabiki zao, mashabiki wa klabu hiyo ya wananchi, klabu Young Africans, kuweza kuleta viungo hatari hatari katika klabu hiyo Young Africans ili kuweza kukiputa katika klabu hiyo na kuweza kuongeza nguvu katika sehemu mbalimbali, hasa hasa katika eneo la kiungo. Sasa ndugu wana michezo, tunafahamu kwamba Young Africans mpaka sasa hivi hayupo katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, yani ameweza kuondolewa. Lakini licha ya kuondolewa, tunafahamu kwamba klabu Young Africans ni klabu ambayo ni bora sana Afrika na ni klabu ambayo inafuatiliwa sana Afrika. Lakini licha ya hayo yote, tunafahamu kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ina wachezaji bora zaidi kuliko klabu nyingine yoyote hapa Tanzania. Licha ya hayo yote, Young Africans hawajasita, wameona hapana, licha ya kuwa na wachezaji bora katika klabu yetu Young Africans, wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality ya kutosha, wachezaji wenye performance nzuri, wakaona hapana, katika dirisha hili dogo lazima tuweze kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi, tuweze kuongeza wachezaji ambao watazidi kuweza kuifikisha klabu yetu Young Africans sehemu ambapo tunapostahili katika mashindano mbalimbali. Tunafahamu mpaka sasa hivi katika ligi ya NBC Premier League Young Africans yuko katika nafasi ya pili, lakini vile tunafahamu kwamba katika mashindano mengineyo Young Africans yupo katika nafasi nzuri sana, lakini vile vile tunafahamu kwamba sasa hivi Young Africans anaongozwa yani kocha wao ni kocha Sead Ramovic, kocha ambaye mpya kabisa baada ya kutoka Miguel Gamondi akaweza kuingia kocha huyo. Kocha huyo ana falsafa zake, kocha huyo ana mipango yake. Katika usajili mdogo wa dirisha dogo, kocha huyo ameweza kutoa wazo au ameweza kuhitaji mchezaji ambaye ameona huyu ni mchezaji ataweza kuongeza nguvu kubwa sana katika eneo la kiungo, na moja kwa moja jambo hilo likaweza kufanyiwa kazi, na tayari kiungo huyo mpaka sasa hivi dirisha hili limeenda kufungwa, tayari kiungo huyo ameweza kutua, na mpaka hivi ninavyoongea kiungo huyo katika mazoezi mbalimbali Young Africans. Kwa wale ambao wanafuatilia sana katika kurasa mbalimbali za Young Africans, nadhani tayari wameshaweza kuona kiungo huyu ameweza kuanza kufanya mazoezi na wenzie. Na moja kwa moja siku hii leo taarifa nzuri ni kwamba kiungo huyo ameweza kutoa kauli ya kwanza baada ya kuweza kutua katika klabu hiyo Young Africans. Ni kauli gani ameweza kutoa ndugu wana michezo, lakini vile vile ni kitu gani ameweza kusema baada ya kuweza kutoka katika klabu hiyo Young Africans, na ni mchezaji wa aina gani, na ni mchezaji ambaye ana performance gani, ni mchezaji ambaye ana CV gani, ni mchezaji ambaye yuko vipi? Tutafahamu kwamba Sead Ramovic ni kocha ambaye CV yake si mbaya sana, ana CV nzuri, lakini vile ni kocha ambaye amepita kwenye vilabu vingi sana, Jwaneng Galaxy na vilabu vinginevyo huko kote amepita amefundishia. Tunafahamu kwamba katika usajili huu wa dirisha dogo ana mchango mkubwa sana ambao ameweza kuonyesha, na hatima yake kiungo kutokea Ujerumani kuweza kutua katika klabu hiyo Young Africans baada tu ya yeye mwenyewe kuona kiungo huyu anaweza kufaa kuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo katika klabu hiyo Young Africans, na moja kwa moja akaweza kumpendekeza kiungo kutoka Ujerumani kuweza kutua katika klabu hiyo Young Africans. Kiungo huyo ni nani na kiungo huyo yuko vipi na ana CV gani? Moja kwa moja baada ya leo hii kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari, kiungo huyo kutokea kule nchini Ujerumani ameweza kufunguka na kusema kwamba anafurahi sana kuweza kutua katika klabu Young Africans, lakini ni mara ya kwanza kuweza kutua Tanzania na ni mara ya kwanza kuweza kuchezea vilabu kutokea Tanzania, klabu kama hii Young Africans, lakini ni klabu ambayo alikuwa anaifahamu na ni klabu ambayo alikuwa anaifuatilia japokuwa ni mara moja moja, lakini klabu ambayo alikuwa anaifuatilia. Ameweza kupendezwa kuweza kutua katika klabu hiyo, lakini vile vile ameweza kufurahia kuweza kutua katika klabu hiyo Young Africans, na anaahidi kuwa ataweza kucheza kwa hali na mali kwa uwezo wake wote alionao, lakini vile vile kwa maelekezo ya kocha Sead Ramovic ili kuweza kuifanikisha timu hiyo kuweza kushinda makombe mbalimbali, lakini vile vile ataweza kuhakikisha kuwa timu hiyo Young Africans inaweza kuchukua ubingwa ukiwa ni mashindano ya hapa nyumbani, lakini vile vile hata mashindano mengineyo. Hayo ni maneno ambayo ameweza kusema kiungo huyo siku hii ya leo baada ya kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari. Kiungo ambaye kiukweli ana CV nzuri sana na kiungo ambaye ni bora kwelikweli, kiungo ambaye atakuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya Young Africans, lakini vile vile ni kiungo ambaye anaweza akaja kuleta upinzani mkubwa au ushindani mkubwa sana kwa wachezaji wa hapa Bongo, lakini vile vile hata wachezaji wengineo ambao wanazitumikia klabu hizi kubwa za hapa Tanzania, hususan Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.